Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nauliza, kusali mafungu ya rozari kwa mfano matendo ya furaha, tendo la kwanza hadi la tatu, hiyo ni sawa au? Anaitwa Priscilla kutoka Kimara kwa Mashaka. Yaani anasali rozari lakini anasali fungu la kwanza mpaka la tatu, alafu yale mawili anayaacha. Je, hiyo ni sahihi?
Ni sawa kwa sababu unaposali kwa mfano rozari, kuisali rozari nzima lazima usali mafungu matendo yote 20, kwa sababu rozari kamili ni ya mafumbo manne ambayo kila fumbo ina matendo matano matano. Hivyo ukisali rozari ya furaha matendo matano, umesali robo rozari. Ukisali rozari matendo matano ya furaha na ya uchungu matendo matano, umesali nusu rozari. Ukisali rozari ya matendo matano matano, rozari ya furaha, ya uchungu, ya mwanga na ya utukufu, umesali rozari nzima. Sasa ukitaka kusali rozari nzima, sali rozari ya mafumbo manne, matendo matano matano yote, kila mafumbo. Hapo utakuwa umesali rozari ya mafumbo manne na ya matendo matano matano, maana umesali matendo 20. Hapo ndo umesali rozari nzima. Hivyo wewe bwana, ukitaka kusali robo rozari, sali rozari ya mafumbo ya rozari manne, ya rozari ya mafumbo manne, sali fumbo moja wapo, umesali robo. Sali rozari hiyo hiyo ya ama, katika maana kwamba unafanya mafumbo manne manne, kama unafanya mafumbo manne mara mbili, ya rozari ya furaha na ya uchungu, basi umesali nusu nusu. Umesali rozari ya furaha, ya uchungu, ya mwanga na ya utukufu, ndio umesali rozari nzima. Hivyo unachagua kama unataka kusali rozari nzima au unataka kusali robo rozari, au unataka kusoma hata pengine theluthi moja ya rozari, au hata 1/8 ya rozari, au 1/20 ya rozari. Katika maana kwamba rozari nzima lazima uwe na matendo 20. Matendo yote pungufu ya 20 ni sehemu ya rozari. Hivyo wengi tunasema tu rozari, na katika hiyo sehemu rozari inaweza kuwa robo, inaweza kuwa theluthi moja, inaweza kuwa 1/8, inaweza kuwa 1/16, inaweza kuwa 1/20. Inasema kama nataka kusali rozari ya furaha, tendo la kwanza mwisho. Maana umesali rozari 1/20. Katika maana kwamba umechukua tendo moja baada ya matendo 20. Rozari ya furaha, tendo la kwanza ndio mwisho wako. Sawa. Hivyo kama nataka rozari kamili, kumbuka unasali mfululizo matendo 20. Na si wote wanaweza. Wanaweza ni wale ambao wanasali kwa ndani, wale matrapis, wale watawa wanajifungia kukaa ndani kazi ya kusali tu. Hao wanaweza. Wanasali rozari nzima mara 5 kwa siku. Asubuhi wanamaliza mafungo yote, matendo yote 20. Halafu baadaye ni saa 5 wanachukua tena matendo yote 20. Halafu baadaye saa 9 wanachukua tena matendo yote 20. Halafu yote saa 12 matendo yote 20. Halafu wanachukua tena saa usiku matendo yote 20. Hivyo unaweza kusali rozari nzima mara 5 kwa siku. Maana yake matendo 20 mara 5, katika maana matendo 125.
Hapo namaliza rozari nzima zaidi ya mara moja, yani mara tano kwa siku. Hapo sawa. Lakini si wote wanaweza hiyo. Wote wanachoweza kusali sehemu ya rozari ndiyo hiyo unaweza kwa huo utapata neema katika sehemu ya rozari. Na kusema kwa mfano, tunasema unaweza kutumia rozari kwa ajili ya rehema kamili. Sasa wanakuambia kwa rehema kamili kwa rozari, sali rozari ya aina moja mfululizo bila kuacha hata fungu moja, lakini aina moja rozari. Kwa mfano rozari ya furaha, sali rozari ya furaha ina matendo matano, ya sali yote matendo matano mfululizo bila kuacha hata fungu moja. Na ndio maana utaona kwamba itachukua lao muda wa nusu saa kusali rozari moja kamili. Rozari ya nusu saa, kama uache hata fungu moja, hapo utakuwa umeshafanya rozari kamili. Ongeza Baba yetu, Salamu Maria, tukuza Baba, unapata rehema kamili. Lakini mara nyingi utaona kwamba hiyo rozari ambayo unaifanya kamili, ambayo ni robo rozari, haitachukua chini ya nusu saa. Na ndio maana mambo mengi yanakuwa yanachukua nusu saa. Wanawaambia fanya sali, tafakari Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu kwa muda nusu saa. Soma kifungu fulani cha roza nanu cha Biblia, tafakari kwa nusu saa, utapata rehema kamili. Tafakari kwa nusu saa. Au naenda kwenye kusali sali njia ya msalaba walau kwa matendo yote 15. Sasa hayo utapata chini ya nusu saa. Basi unaona kabisa rozari yoyote ile utakayechukua utaona kwamba iwe ya furaha, iwe ya uchungu, iwe ya mwanga, iwe ya utukufu, haitakuwa chini ya nusu saa. Ndio maana utapata rehema kamili katika kutumia nusu saa. Tafakari ya Ekaristi Takatifu kwa nusu saa, sali rozari fungu la mafumbo matendo matano katika mafumbo hayo manne, mojawapo fanya kwa nusu saa mfululizo, utachukua nusu saa. Na ndio maana tupata habari hiyo ya kupata rehema kamili. Hivi kutaka rozari uwe kamili, umeshaisali kamili, sali rozari ya furaha mafumbo matano, matendo matano, rozari ya uchungu matendo matano, rozari ya mwanga matendo matano, rozari ya utukufu matendo matano. Hiyo umeshasali rozari nzima. Na kumaliza rozari hiyo nzima itachukua lao nusu saa mara tano, maana yake saa 1:30, dakika 90. Maliza rozari nzima. Ndio unamaliza rozari hapo. Nje ya hapo hujamaliza rozari kamili. Hivi Mungu anakurahisishia hiyo kuambia hapana, si lazima kuwa na rozari yote katika maana kwamba uchukue matendo matano mara nne. Hapana, chukua matendo matano mara moja mfululizo. Ukimaliza matendo matano kwa mfululizo mara moja, utaweza kupata rehema kamili. Na lakini hiyo ni robo tu ya rozari, hata nusu yafika. Hivi chague mwenyewe kati ya marozari unataka kusali, unataka kusali nzima, unataka kusali robo, unataka kusali nusu, unataka kusali robo tatu, unataka kusoma kusali yote kamili.